Zote tuziongee, lakini tuanze na ya Mila.
Haya.
Kaspika. Kaspika.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na no busy chona vishana mutu labda. Sasa nakaka lakini siku ikire loud. Toka confirm gano maneno ga Mila akamarigiza, everything is okay. Na naona kaka unataka kumwona lini? Next week.
Kesho, hii weekend.
Hii weekend eh? Sasa I'll come,
You want to say hi? You want to say hi?
Halo.
nitakuja naye na tutakuja kuhandle, atakuja nitamleta kumaliza hiyo maneno kwa sababu upande wake uko sawa sasa.
Wewe mwindi huko.
Mwambie mwindi huko tuko naye.
Ni lini hiyo?
Kesho.
Is it okay on Sunday?
Nikishaongea naye nitajua. Yeah, so tomorrow
Ama what? Oh, Sunday is okay for you eh? Sunday iko sawa kwake.
Kesho ama Sunday. Unaambia kesho ama Sunday.
Kesho Jumamosi ama Sunday?
Just say hi, no problem. Si ndio?
Kesho Jumamosi ama Sunday?
Mwambie mwindi huko.
Haya, utaniambia.
Aya, ongea nayo kaka kidogo.
Ndugu.
Yes, ndugu.
Haya, ile safari ilienda mzuri. Atakutumia huyu ule wa kusign, ashakutumia kwa WhatsApp eh.
Ushazituma.
So niko na sasa kwa ile mambo ya mila niko na mtu wangu anaitwa Faruka wa ile familia nyingine.
Yes.
Tuko naye hapa. Lakini ni mtu moga moga hataki kuongea, ni sawa, lakini ako sawa.
Yes.
So naongea na yeye saa hii ndo amekuja. Kesho ama kesho kutwa hiyo tunamaliza because judgment ni Thursday na hatutaki kukosa hiyo pesa.
Okay.
So wewe utapanga na ule jamaa wako
Haya, ni sawa.
ule wa Western Province.
Ni sawa, nishakuelewa.
Ushaelewa? Haya, ni sawa.
Mila akaambiwa upfront ya tu ndio akamkosea mzee akatoroka. So the whole thing was 7.
So ni 7 million.
So there is nothing that has been given so far, lakini Mila ndio aliharibu kila kitu mpaka huyu jamaa akawa
So kesho sisi tutaenda huko alafu ataongea na mche yule.
kabisa.
Okay.
Kwa hivyo Mila alisema?
Mila wakati nimempeleka kwa mzee alimwambia mzee, out of the whole sum I'll give 7. Are you sure?
Mila mwenyewe?
Mila mwenyewe.
Ah.
Are you sure? Yes. Are you sure? Yes. Ilipofika ile 1st July, before 1st July, maana hii kitu ilikuja first, ilikuwa na date imewekwa, ikaja 1st July, ikaruka ikakuja 4th, ikaruka ikakuja 15th, imeruka imekuja 20th.
Yeah. Okay. Okay. Yeah.
I am following it up.
Endelee, muendelee tu.
So before this first, Mila alikuwa peleke tu.
Okay.
Ana akasema mzee asitoke kwa nyumba anapeleka.
Ah. Ah, nimekupata.
Sasa huyu mzee wetu akampigia mwenzake akamwambia niko na vitu zako.
Okay.
This is the reason why huyu Western akakasirika sasa, na huyu akamwambia this boy has bad manners.
Western ni nani?
Mchelule.
Oh.
Oh, nani?
So huyu mwenzake akampigia akamwambia Mila has bad manners.
Ah.
Amenikosea. So five.
Haya. Sasa we'll finish.
Yes.
So it is 7, not 5.
Sawa. Oh, oh wow.
It is 7.
Ni seven.
Not five.
Okay. We gave you a wrong figure.
That is what Mila said. But when you are with mzee,
Yeah, you are confused.
Yes.
you will see what you can say. But this 7 is Mila's utterance in front of me and mzee.
Okay. Okay.
Namwambia mimi nakuja na Rose na Peter.
Mhm.
Rose ndio anaaminiwa.
Mm.
Hata kuambia upige simu loud, hata kuambia Rose ni kweli utampa mchele ule ama la, lakini ndio amekuwa trusted.
Mm.
Nasema just come. Na ukija na Rose na Peter mkuje kabisa kabisa.
Mm.
Sawa.
Nikitoka naenda kwake tayari. Kama mtaniita yeye yuko kazini.
Oh. Mm.
Kama mtaniita nitoke, munikabidhi nirudi niende ofisini nimalizane.
Okay.
Umeona? So this is the scenario. So number, if you are coming with Rose and Peter, there is no problem.
Mhm.
Yes.
Na kama ni Rose and Peter tukuje kama tuko set kila kitu ready.
Yes, ni sawa pia. Si nitamwambia hapa hapa.
Mhm.
Hii simu nimekata, nimemwambia kama naja nitakuwa niko ready.
Mhm. Mm.
Anasema nataka uwe ready tumalize leo.
Assurance iko wapi that atapeleka?
Yes. Aha. Hiyo swali nataka umuulize wewe. Nitakuwa niko kando.
Hmm?
Si unajua hiyo swali tukiwa na Peter ameijibu akisema ingelikuwa nimejua hiyo scenario ningemuuliza governor adili na huyu Muchelule direct, muende mumpatie.
Naye hataki.
Naye hataki.
Sasa kwa hivyo wakati tutapeleka hizo pesa, yeye mwenyewe ndio atampelekea
So yes, yeye anaenda direct kwa Muchelule
same day, sababu hatutaki ati ikuwe ni kesho alafu kesho.
same day, leo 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 leo.
Leo leo yeye anajipanga.
Na hata mimi ni mimi, hapana, mi siendi la kabisa.
O, mtaenda naye? Yeye mwenyewe.
Nimebeba mali ya Muchelule only once, nikamletea yeye akaenda mwenyewe. Yes, only once.
Oh.
Mimi sijaonana na Muchelule face to face hata siku moja, lakini nimeonana na between us here, Yano, Munyao, Olalo, zaidi ya hapo hakuna.
Okay.
Olalo Malindi, Yano Mombasa, Munyao Mombasa.
Na security gani jaji ako nayo ya kubeba nani, mzee ako nayo ya kubeba hizo pesa peke yake?
Ameniuliza mimi nikiwa hapa kwenu nataka kuopen kama ndugu zangu, kuna leo na kesho.
Yes.
Mimi nishapewa 40,000 US dollars na mzee peke yangu, hivyo tu na nikabeba.
Hivyo tu na ukabeba. Oh, na ukafikisha. Ah, sawa basi.
Ananiambia usipande ndege, chukua hii gari nenda mahali fulani. Nikifika napeana.
Ah, sawa.
Si $40,000 ni 4M.
Eh.
Nimebeba kwa Olalo Malindi. I think you know Olalo ambaye imekuwa transferred.
Okay.
Nimebeba.
Sawa.
Yes.
Okay. Hamna shida basi. Kama ni hivyo, bora atafikisha, na akifikisha anatuconfirmia that amefikisha.
So nataka kabisa, na mimi sitaki tutoke hapa pia mpaka nimpigie tukisikia.
Haya, mpigie ndio mpange nyinyi.
Yes.
Na pia kuko na ile option ya kuwa amalize apewe baadaye.
Hiyo. Yes. So mwambie.
Either ama amalize apewe akimaliza.
Mwambie wacha tukuje sisi watatu tufanye mkutano tu hivyo. Mwambie tu muongeleshe.
Sasa sikiza nikwambie. I'm feeling very comfortable because you are there now and you saw everything. Yes.
Namuelewa pia. Mimi the only assurance nataka ni hiyo pesa itaenda leo ifike, nimwambie that imefika, na yeye atuconfirmie imefika.
Yes. Ifike. Na ndio hiyo ambao very, very good. Halafu imefika. Mimi kitu nataka kufanya, nataka kumpigia nimwambie sisi tuko tayari under your permission. Unakuja kukabidhiwa. Hii arrangement inatakikana ifike leo ili hao watu wawe assured kwamba kesho kazi itafanywa. Is that going to be done?
Okay.
Usimwambie umeweka loudspeaker.
Na simwambii.
Sawa.
Simwambii. Alafu ameniuliza mreza saa ngapi, yani mwaja saa ngapi?
Unajua time sisi tuko tayari, tuko tayari.
Mm. Yes. Yes.
The only issue ilikuwa tu tulikuwa tunafikiria sisi tutapeana direct
Mm.
Hiyo trust tu.
huko. Hiyo although tumemwamini mzee hatuna shida.
Okay. Mm, mm,
Sisi ile kitu tu si hatuna shida.
Sisi hatuna shida na mzee.
mm,
Ni unajua huyu ni somebody different.
mm,
Sasa na huyu muhindi na yeye ako a bit, unajua ile kama hujui mtu, hujai deal na yeye, unakaa uko na uoga uoga.
mm, mm, mm. Alafu yeye na huyu mtu wa Western wameshibana kidogo. Ukimtuma kwa mtu wa Western kuhusu mambo ya issue fulani asaidie, yeye huwa yuko free kuongea naye kuliko wale wengine wote, kwa sababu mimi amenituma kwa Munyao na akaniambia is a fellow judge, is a very difficult man.
Oh, anybody else, okay.
Na iko siku nimetuma kwa Munyao nikapeleka vitu, hata nafikiri kaka nilikwambia, alafu the next day akachange na akafanya mambo kivingine, akapeana order against what he has collected, mpaka huyo mtu akalia machozi.
Oh.
Huyu mzee alifanya nini? Unajua, after one week aliregesha hiyo pesa kwa yule aliyempea.
Oh, okay.
Mtu ambaye ukimpatia anafanya Yano Olalo, yes, na huku Mrima, yes.
Sawa.
So yeye na huyu huwa yuko free kuongea naye, hata Mrima pia ana shida.
Sasa ile kitu tu mimi nataka, hiyo pesa basi kama tutaorganize iende leo, mzee akuashua that atapeleka leo, alafu Naye atatuconfirmia that amefikisha.
Mm. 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 Yes. Amedeliver.
So that na sisi mi nimwambie tumwassure huyu party that imefika.
Yes, ndio mimi nataka kupiga mwambie kaka nakuambia in the next one hour vitu tunataka kukuletea.
And is it possible, hata kama ni hivyo basi tumpe deposit half, the other half after?
In fact, Yes, alafu Rose, you are coming with a good idea.
as an assurance.
What was demanded before was 2M. Kazi imalizwe, kutolewe hizo nyingine. He also said it. Which this guy, this lawyer, Miller ran away. Yes.
Sawa.
So him is flexible.
Okay.
Yes.
Basi wacha, unaweza jaribu hiyo, si ndio, as an option.
Hata ule Anaweza fanya hata pewe yote kesho. Akimaliza.
Kesho yote akimaliza.
Wacha mu discuss.
Discuss.
Haya, ongea naye.
Mimi control yangu ni ile kubwa ile.
Sasa mimi nitampatia option mbili.
Amalize.
Umalize ama ulitoe deposit ya mbili, akumalizie kesho, upatiwe ngapi? Tano. Two things.
Hiyo ni sawa? Mkubwa.
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Wacha apige.
Mimi nataka hivi.
Yes.
Hata anaweza fanya bila, lakini upige. Anaweza fanya bila apewe kesho. Unataka vipi?
Meeting leo.
So wacha apige kwanza.
Sawa.
Wacha apige.
Sawa.
Mwambie tu mko sawa, mnaenda.
Sawa, sawa.
Shida iko wapi? Ndio na complicate sasa.
Lakini nataka tukubaliane kitu moja. Tukienda for only a meeting.
Hatakubali.
Watakuwa wako nazo.
Tutajipanga.
Yes.
Ni conditions wamepewa ngumu.
Ni sawa.
Utampa msalimie.
Naam.
Naam.
Wanabishika?
Au bisheni ofisi.
Haya, bismillah. Naamba. Unatuluka saa ngapi ofisini?
Mimi ndatuluka saa 10 na robo.
Saa 10 na robo, eh? Aya, sasa yuno mwanao akaniya, nkauya kwenye rumu yangu akaniamba, iga maneno kukala, ngandakala. Tagana shida tse, lakini anahitaji a lot of your advice kwa sababu inyaindi ni kama ambao avya ana wasiwasi somehow, yani, eh? Lakini kula vyandala sasa namba unaweza uwale jukumu ubishe na ye bwana agamale mwondo ligunzo ama saa 5 ukurere zichikala viratu viramala saba na ndakusikiza chikala kapatire chitu ama virehwe vitu ino rero kwako, lakini anakwamba umwendere msada mwenga vifike rero kwa rero umkabidhi wa bwana.
Mwambire na wa tayari atanzoni wa ofisi, ye bwana ofisi ye babo mino biye nkapige hodi tuiko.
Very good.
Na wa baba, na wa mreza confirm baba nzoni.
Haya, richa, uwe confirm, mino ni arewa ofisini.
Mino si confirm.
Oh, mpaka uvigwire mwanzo, eh. Sawa. Haya. Sawa. Haya.
Ndugu yetu Enix yule amekuja jana, yeye vile ataona ni sawa, so long as something can be converted.
Yes.
Hiyo inakuwa ni sawa. Kwa hivyo yeye vile ataona ile inapatikana ni sawa. That's one. Secondly, on this issue of ya rufaa, my brother has briefed me. The way forward, you know, me had initiated through somebody.
Unajua sasa hizo ndo vitu I was afraid, sitaki tu nini sana kwa simu.
Sasa hiyo ndio nimemwambia kujeni kesho. Kuja kesho. Wewe kuja. Vile utakavyotumwa.
Sawa.
Kuja, alafu it will depend, preferably kama mnataka jioni, that will be okay. Mkisema mnataka mje around 4, mtakuja, tutaongea kwa gari. You know, I have some neighbors hapa who they monitor, huyu amekuja nini nini. So I'm not very comfortable unless it's Maybe, yeah, an emergency, I can just Put, because nobody knows you.
Na asubuhi?
I like the way Jimmy came with a small car.
Car, yeah.
without any,
So, okay, so what time is good? Asubuhi or 4? Tell us. Saa 5 is not good for you?
I will go out tomorrow.
Okay.
I will go out at around that time. What you can do, if it's that urgent, I can say you come around 9.
yes, 9. 9 ni sawa.
Between 9 and 10.
Yeah.
Come with Amana.
Okay, sawa.
Okay.
Aya, 9 ni sawa.
Okay.
Aya, ongea na Amana.
Haya, igo ganji na gosi undagamala eko mondo inshallah. Na yuno kakando dzana kama tulivyokubaliana ili atukale clear.
Sawa, sawa. Haya.
Nimesema lazima niende na wewe, hakuna.
I'm just finishing my hearing.
No, no problem.
Ya leo. Sorry, I had promised to...
Sorry, mi nakwambia pressure.
Na kama ni ya Mluhya iko na kanyoka ndani kakini.
Hakuna, do you know, hata wakati nimeenda, nimekaa ndo nikamwambia majirani, "Ai, bagi yangu imebaki huko." Akasema, "Haina shida, mzee atakuwekea."
And if your phone was in, now you were offline.
No, I had my phone. My phone, uzuri, I had it in my hand.
Oh, okay.
But now I had another phone here, but it's not.
Because I was busy, I promised to get a copy of the ruling.
Yes.
He's looking for it.
Oh,
because okay. We have just finished.
Oh.
I didn't go out from the, I have not eaten anything from morning. I normally take a break at when I finish.
Sorry.
But today I had these dismissals and I had to deal with, like, all those ones, the lawyers were there. So we had, no, those ones.
Yeah.
I had now to give dates, whatever. So these ones, I will deal with them. That's how sometimes we have become busy.
Me, I just want to be honest with you.
Yes.
I don't think I ever want to deal with these people again.
Yes.
Vile the way they are behaving.
Yes.
Na vile wananifanyia. There's no, you see, me, I was just introduced to them. Walisema, "We have somebody who we trust, who anaelewana na mimi na wewe."
yes, Yes.
But hata nimemwambia mwajirani. In fact, I've even gone, nimeenda, I've diarrhea even because of stress.
No, You are a young person to be an advocate. These things are based on trust. And there are those people who would go to the extent of saying, "Can we see a copy of the..." If you meet such a person,
it's better not to deal with them.
You just put off and tell him, "Look, I will see where I can help. You can come back after I'm done." Because, you know, we are not here brokering anything or whatever. We believe in trust. Even for a colleague to ask me, "Saidi, can you give me a copy of the judgment so that..."
It looks like you also don't trust him.
Yes. So if it appears like that, assuming it's given out and it's leaked, you remember Justice not Njagi, and there is the other one who was dismissed, Mutava. I think one of the problems is a judgment was leaked.
Yes.
Even it was thrown somewhere in a fence. And the leaking is, I show you, you take a photograph and one. So if you tell them, "I've seen the ruling," they'll say, "Can you bring a copy?" Now, so at that time, we say,
Then it's not worth it.
There is no need.
You know, in fact, for these ones, it is okay, as much as, yes, the judgment, you know me, I'm trying to tell them that I was just trying to tell them it's not the first time.
yes,
You know, I wanted to show them it's not the first time, even if it is.
Yes.
But it is because me, I've come to your home.
Yes.
We have talked. You've welcomed me.
Yes.
So there's that trust I have in you. And also because of venye tumekaa na majirani.
Yes.
You know, as we have a bigger thing we are doing.
Yes.
Sasa hawa wanaona kama hii yao ndio the bigger one.
So this Ni kina nani hao?
Hii ni ya hii party tu waliletwa. It's just for this one.
Okay.
Yeah.
So, and
But it's because they were told there's this one who is assisting us with this big one.
Yes.
Kama you have an issue, you can also.
Okay. Okay. So what you can do, because I don't want to go there and tell him, where is the copy of the ruling. Sometimes also you know we have to deal with that respect.
Yes.
That is quite important. You finish. I told him I will see him by midday.
Yeah.
Don't know whether I sent a message on WhatsApp or not.
Alafu, you know, they are becoming, they are so funny. Mpaka wanafika mahali wanasema, "Are you sure huyu atampelekea hiyo pesa?"
You know now that part.
You know that part I just start saying. And you know, I siwezi pia, okay, let me tell you by the way, Honorable Judge, you know, I want to be honest with you. I don't want it to look like I'm the one refusing.
Me,
And I know me and you, we have an understanding, right? Because of how I've come here. Sijakuja hapa on my own, out of nowhere. Eh? Mwenye amenileta ni mwenye unamwamini. So, wataniambia, "Did you confirm alipeleka?" So me, even I've reached a point, I'm saying because of the risk. Ile kama unajua yake ya nani, between us sasa. Kama yenye unajua unampelekea huyo ni hata ni half of hiyo five, ikuwe ni hiyo half, tukuje tumalizane na wewe, or if it is whatever it is, so that mimi I can confirm that yes, even if it is not ati nione umempatia, but I just say alipeleka.
You know, and those are the things why.
That's why I never want to deal with them.
As we sit here, we normally don't ask for somebody to come. So when you come, you have to play according to what we advise you.
Yeah.
And if you don't want, I tell you, I've dealt with this thing, but nowadays, unless it's somebody I trust.
Yeah.
Otherwise, I don't, I tell you, nenda ukatafute Kwa sababu gani?
Kwingine.
There are those ones, I go there, kuna huyu mtu ana shida, nataka kusaidiwa. Inawezekana? Anasema nini? Anasema tu, okay, ni sawa. So him, he doesn't know you.
Yeah.
He doesn't need to see you. He trusts me.
Yeah.
And if you wanted to see him, then you could have see him.
gone direct. Yeah, It's true.
Yeah. So this idea of, is it the whole of it? Is it what? What did you want? You wanted to be assisted.
And you have been assisted.
And you have been assisted. That's it.
Yeah.
So some later on turn around and say, oh, like I tell you, this matter, it really embarrassed me. Only that my colleague was understanding. To some extent also, I blame my colleague because he went up to the last 2 days. You know, also people don't want their rulings to be leaked.
Yeah.
So he knew if he tells me that the petition is successful, the petitioner will make noise and say, "I've won." Like I dealt with one in Mombasa, where I think both parties had tried to approach the judge. And now the one who had come through me, also he didn't pay, started saying, "But these guys have come with the traditional dancers here, they're dancing. Are you sure we have won?" So I told him, me, I've told you. And that's Yeah.
I'm assuring you.
So if you are doubting me, there is nothing I can do.
I can do.
And shortly it was read, and the guy started freezing. You know, now when it reaches that level, people start thinking the man Saidi labda hakuwa ameongea naye. So me, it's okay. But you know, you're embarrassing me.
Yeah. Amongst my,
You are not the first one to ask for assistance through me. Somebody else would also come to ask for assistance. So this other one,
My colleague, I asked, there was a time they wanted to see him. He had traveled to his rural home. So I told them, I've talked to this gentleman. Sometimes I call him in their presence.
Which is even, you know, that is
Yes, yeah, which is not even
right.
Right. So when the matter was finalized, they disappeared. So sasa ndio, out of all that, some, like even him is aware, land matter in Lamu, people were assisted. Now, my colleague is saying, you know, the other party had promised me 5 million, and this one had promised 3. But the law was in his favor. So he said, I did it because of your respect. But with the titles, I could have, this was Government land and whatever.
given the one with the 3. Yeah.
Would have taken 5 million and let him go on appeal. So there are so many frustrations. So we don't want to So normally for me, having been in this field for over 10, 11 years, so I just tell you, either you trust me
And mistrust and all these things. or you don't. Then you go.
But
And that is why, for me, up to where it has reached, when we left here, unafaa kumuuliza mwajirani atakwambia wako huko.
Are they outside? Wait, Wait, wait,
No, I wanted to finish with you because nilikuwa nataka, so what, you know, now even when I left, they were like, so you have left him with the money?
Aya, finish. Yes.
I said, surely. Wakamwita huyo driver, confirm. Akaitwa, akaconfirm, akawaambia it's there. They were thinking ati nimewacha na nawaambia surely you people have to trust. Wakaniambia, now when you take it, are you sure anapeleka ama Unaona ikifika hapo?
Hiyo sasa ndio maana Ikifika hapo waambie sasa.
Sasa ndio maana mpaka nikamwonyesha mi hata sijamficha mwajirani. Mwisho, you know, mwajirani was getting emotional. He didn't know what I was going through. So I told him, just touch here. Akashika. Akaniambia, mai, if I knew, ningekwambia hata tusingefanya. Because sasa wanasema hii yenye iko hapa ndio yako, ndio tu. Hii yenye iko hapa ndio 5 ndio ya kuenda. Sasa hiyo ndio walikuwa wanasema assure that itafika. Even if now between us, if you know hiyo 5 haiendi, wewe amua ile unatoa utoe, umpelekee, mimi sitaki maneno. Ndio mimi nikitoka hapa niseme it is done. Because wataniuliza ulimwona akipeleka ama ulimwona akiweka kwa drawer yake. Sababu nao wanasema hao, okay, wacha tu nikwambie ukweli.
Yes.
You know, they read a lot of, These guys are not
Yes. Let me call you in a minute. Yes, let me call you in a minute. Yes, Adam.
Anasema the court has just step out.
Yes, stepped out.
Na file yeye ndo ako nazo.
Oh.
So nilimpelekea Wandia.
Yes.
Anasema akirudi nitakupigia.
Okay.
That's my number.
Oh. So Wandia yuko hapo ndani?
Ako, ako.
Anasema ni mbona mpigie achukue?
Sijui, hapo tu. Next hata room yake.
Ah, najua room yake. I don't want to go there. Okay, wewe fuatilizia. Yeah, fuatilizia.
Okay.
Mtafute huyo karani. Na hata hawa pia, hata wakiona ukipeana, kwa nini unawaweka nje? Sitaki tuonekane tu.
Oh. Wako hapo kwa hiyo the main corridor, hapo kwa lift. Wamekaa kwa hizo benches. You know, there are things you know, sometimes you can try to talk something, when there are many people, unashindwa.
Hakuna shida, hakuna shida. Nzo tu alafie menye na uno mriango wa private. This is the deputy registrar. You know, getting a ruling, unless it's there and then, when the file is taken. So the clerk went with the file. And it must be in the register, so you don't want to expose yourself. I'm calling Registrar whom I was with in, yes.
Yeah, it's true. Oh.
Nyinyi hapo sasa ni kama mmekuja deal na nitawafukuza.
Tumeambiwa na Rose sisi tukae kando kwanza.
Rose amejieleza na wasiwasi. You know, Mimi sifanyi hii biashara hivi.
Yes. Okay.
Because if mtu wenu anataka pia nione nimeenda mpaka kwa Muchelule, ndio hii pesa nimekupatia. Sasa hiyo, then why did I come in? Why did you come to me?
Sasa msamahani jaji, mi nataka kusema hivi, huyu Rose achukue vitu vyake aregeshe.
Rose.
Wewe umemfanyia, sisi tuachie Mungu.
Sawa.
Toka twende, tuendelee na maneno.
Tuendelee na ile maneno yetu.
Sasa Rose, huyu mzee hawezi fanya kazi hiyo.
Yeah.
I'm sorry.
Kwa sababu sasa ni
Wewe regesha hizo vitu, mwambie havitaki.
Wasikutumie, wale wasikutumie vibaya.
What is this one?
Kwa sababu ngoja majirani.
Twende.
Ngoja mjirani.
Kwa sababu you know now
Warafiki itaki hasira.
I can't just say twende huko, twende uone nimeingia nimetoka. Sasa you know now at my status sitaki kufanya kazi hiyo ya kitoto.
Yeah.
If there is no trust, wacha tusahau tu.
Kwani mimi niulize, kwani Rose wale hivi sasa hii kazi imefanywa haikufanywa?
Ama wataona
Imefanywa.
Imefanywa.
ulipeleka nyumbani kwa
Okay, that's point number one. Point number two. Kwani kule wako wale ni malaika watakuona kwamba wewe hukuona hivyo hii kazi imefanyika?
Wale ni wabaya. Mi niliona, unaona venye hawa tuna deal na hawa kwa E305.
Then sasa sikiza.
Si kama hawa.
Okay, sasa sikiza Rose.
Si nilikwambia vile hata walikuwa wananiongelesha.
Okay, na mimi nasema kwa nini ikiwa ni hivyo ilikuwa mnataka msaada wa mzee? Why?
Mi hata sijui kwa nini hata nilifanyiwa hiyo introduction. Mi ningekaa tu kwa hii 305.
Ngojeni. Because that's why ngoja ndio she's calling. Mkubwa, how are you?
Hello, Judge. Hi.
Kwa nini wewe hushiki simu?
Aki imagine ni kazi imenikwamia mpaka hata nakuwa confused.
Ah, sasa wewe ukiwa confused. You are moving to criminal ama?
I'm so excited. Yes.
You don't want succession again, family.
Ah, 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 sitaki.
Kuna karuling naomba mnipatie kopi saa hii.
Hata Aiden amekuja ni kufotokopiwa inafotokopiwa iletwe.
Okay, please, eh? I want
Eh.
to go out. Nafikiri nikienda sitorudi.
Wacha ni inafotokopiwa saa hii.
Okay.
Give me like maximum 10 minutes.
Oh, okay. Okay.
Okay.
Okay.
Okay, sawa Judge.
Okay. Aya, that's the ruling which is being brought. Ukienda na hiyo ruling pia utaambiwa hukufanya kazi.
Lakini hiyo ruling si mimi naona pia si muhimu kwake.
Nashangaa.
Ah, ngoja tu.
Unajua wale nishawaambia ruling ishafanywa. Wakaniambia hakikisha wenye kupata pesa wapate pesa zao. Mi nikasema mimi siwezi kwenda huko.
Sasa wajua shida ni wewe.
Kama mngetaka hivyo.
Shida sasa ni wewe. Wewe ndio the problem.
Sasa mimi ni problem wapi?
Wewe ndio the problem. Shida sio wao. Wewe ndio the problem.
Hawaniamini ama ni nini?
Wewe ndio uniamini.
Weka saa zingine wokovu kando.
Wewe ndio uniamini.
Mi nakuamini, mi nikawaambia kama mkitaka mimi niende kuona pesa zinapelekwa, basi mungeniambia niende huko direct, mungefanya introduction huko direct.
Ah, wewe sasa unaleta story nyingi kwa sababu nawaambia nimeona zimepelekwa.
Yes.
Shida ni nini? Shida ni nini? Ngoja nimpigie tu nione kama yuko. Kama unataka tuende na wewe pia sasa utaingia mpaka huko ndani kwa chama.
Mi hata sijui huko.
Sasa you know now it's like you coming in with a fellow judge, mkae hapa, alafu judge aone pesa inatolewa.
Now me, I don't even, you know what? I don't want that because I can be a witness to that. You know what, me? If you want to save me and to save my skin, because I'm so mahali imefika. Mimi ni, tukienda na wewe, nimemwona nitoke. Hiyo yenye utampa sitakuwa hiyo time, I don't want to witness it.
Hiyo iko sawa.
Bora niseme I saw him. That's it.
Ngoja
But I didn't see the
niulize, jaji akitoka hapa amepata mzigo aende huko, akuja akwambie nimefika. Are you okay?
Hiyo pia sawa. Hiyo pia sawa. I will say hakuweka kwa drawer.
Haya, sasa sikiza.
Sikiza, angalia pia pia angalia, angalia, angalia,
Sikiza nikwambie. Ikiwa unasema hivi Rose,
Na I hope hatusikiki huku nje.
angalia. Pia sikiza, pia usifanye mzee atoke hapa na giza.
Kama hiyo.
Sikiza, if she's okay, you know she's a woman. Aende hivyo na asipeane kitu, hai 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 hai, na arudi hapa. If that is what you want.
Oh, nikuje.
Hawezi toka hapa amebeba vitu. Ati anaenda. Wewe. Ndio mzee anakuambia the problem is you now, listen to me. Wewe Unahakikisha kwamba huyu umempatia na ameenda. Because you trust him, atafika.
You know one thing, eh? Even him, he will just send his driver.
Yes.
Boss, niko hapa chini, kuna mtu anakuja. That's how we operate. Kuna mtu anakuja. So you give him, I'll just take it. Eh? You see that paper bag there? Hiyo ya green. Kumbe hapo iko na vitu zingine. Wrap it in a paper bag. Anapeleka.
Kwanza hii ni kidogo.
Na mtu anaingia lift and then, so we don't operate hiyo.
What you do, angalia, wacha nikurahisishie. I get the reflection that I get how you feel. Fanya hivi. Wacha mzee aongee na rafiki yake. Kama yuko, maybe tu hi sasa, hey, this is my friend, hey, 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 hey. Period. Usijaribu kuongea kitu.
Okay.
Sawa. Hata kama mtaongea for 3 minutes, 5 minutes, don't.
Sawa. Sawa.
Halo,
Habari ndugu,
mzuri.
umetoka umeenda lunch ama huko?
Niko.
Wacha nakuja tu nikusalimie.
Asante.
Are you happy that one?
Yeah. Oh, sorry.
Ongeni tu mkuwe marafiki, mjuane. Kesho pia anaweza kusaidia. Sawa? Kesho pia anaweza kusaidia.
Haya, unataka tukafanye sababu now we are under instructions from you.
Not from me. Muulize huyu majirani hata karibu ni nini ni haribu hizo pesa na stress ya tumbo.
Ushazitoa huko kwa ushatoa.
Eh? Siendi kuacha, sina.
Nasema ushazitoa huko.
Hapa huku.
Eh.
Hii yenye iko hapa ni ya mzee, sio ya huko.
Ah, utakuja uingie huku ufanye mambo yako.
Nitakuja kuingia hapa nimtolee. Huyu ndio anishikie hii bag. Nampe Peter.
Kuna pesa?
Hiyo haina anything. This is just my handbag hivi.
Ngojea, hii ni ya nani?
Hii ni yangu, my hand, ni ya huko.
Ni yako. Sasa hii mpatie huyu.
Haezi kubeba bag huyu. Atabebaje handbag yangu?
Wacha toka hivyo atarudi.
How can he carry my handbag?
Sasa hii utaenda kuitoa vipi?
No, apeane.
Sipeani, ni ile tu salamu.
Ni Rose ama ni nani?
Rosemary.
Rosemary.
Eh.
Where are you?
Kwengo and Company Advocates.
Which advocate?
Kwengo, Kwengo.
Kwengo.
Eh.
I know Kwengo, I think. Habari zenu hapo? Kila kitu sawa? Kila kitu nikija hapa lunch nacheka cheka na wanunulia lunch, lakini sasa mlikasirika. Huyu sijamuona.
Huyo anaitwa Naomi, Jaji.
No, mkubwa yuko.
Naomi. Yuko.
Ah, mkubwa.
Yes.
Habari?
Nzuri, nzuri.
Can I come in?
Kuja ni kuintroduce huyu young advocate anasema
Eh,
anapita pita hapa akusalimie.
eh.
Habari, Honorable Judge.
Hello, hello, hello.
How are you?
Yes. Fine, fine.
I've known this young lady, she was in HR.
Eh, admin.
Now she is
Here.
No, not here.
Eh.
I worked with Gitonga.
Oh, okay.
Yeah. And then now I'm in Kwengo and Company Advocates.
Kwengu. Ah, okay.
It's a pleasure to meet with you.
lakini hajakuwa admitted.
Eh, hebu fungua hii nini nione.
Bado.
Ah.
Hujaniona bado.
Hajamuona.
Hujaniona.
Huyu sio Mlembe.
Ah,
Huyu ni Siaya. Ni Siaya, ni Siaya.
Eh, si haya.
Ah, okay. Oh, she has not been admitted.
No, not yet.
She has not been admitted.
Asante, asante.
She's on
Yeah.
Thank you.
attachment and whatever.
Okay.
So alikuwa amenivisit, anataka kuona chamber, namwambia kuna chamber kubwa huko kushinda yangu.
Hey, no, it's okay.
Okay, Rose, you can
Eh, ni sawa.
Eh,
So I wait for you.
ngoje, you can go to my office.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Oh.
Asante.
No problem.
Thank you.
Otherwise, habari ya mzima.
Ah, niko mzima. Niko mzima.
Nimekuwa na very long pause, hata sijakunywa chai.
Eh.
Lakini
What is the problem?
Stay here. Just sit here.
What is the problem?
Just sit here. Just sit here.
Ni shida? What is the problem?
Kwa shida ni gani? Hakuna shida.
Yes, let's sit here. Yeah, just sit.
Yeah. Just sit.
Yes.
Yes.
Is that so?
You, madam, you sit down.
Sit, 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 sit.
You two guys sit. Yes? Sit, sit, sit. Have a seat.
Let me have your ID. It's your name.
I've not carried, I didn't carry any ID.
Which colleague? No.
Mimi nilijua.
Rose, si nimekuambia hii maneno ukatae.
No, just talk to him. Talk to him.
Rose, si nimekuambia hii maneno uache. Rose, si nimekuambia ukainsist.
Sasa wale si walikuwa wanasema. Sasa ona sasa.
Nikamwambia Rose uache hii maneno tuondoke.
Kwani ulikuwa umeona?
Yes, what is it? Jina yako? Una jina yako? Eh?
Msiseme jina yangu, msiseme jina yangu, please.
You come. Yes, come. You come, come, come. Let him tell you. Let's enter. What's their ID themselves? This guy. Let me have your details.
I didn't carry any ID.
You do not have your details. I also want you inside there.
My name is Kuria.
Yeah.
This is Justice Muchelule.
My name is Justice Muchelule.
This is Justice Saidi.
Saidi.
Yes.
Okay. Wewe?
So we are not harassing anyone.
Is anybody here? Excuse me, this is not your office.
We are talking to her. We are talking to her.
No, excuse me.
We are talking to her.
Excuse me. Excuse me. This is not.
No, we want to talk to her.
I wanted to remove a few people.
It's okay.
No.
Wacha
Don't, excuse me. Don't come here and start harassing people in my office.
No. We are not harassing you. We just wanted to talk to her.
Excuse me, just No. Let her sit here.
No, don't touch the Okay.
There's somebody who is in charge. Let him do everything.
Let her sit here.
Then at least give another way to do it.
Let her sit here. You can't come here and command my office.
We are not commanding your office, sir.
Ah, nimekuona uko rough.
Nilikuwa nataka kuongea na yeye kiasi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
You want to talk to her?
Yeah, I just wanted to talk to her.
Over what?
Is that okay?
No. Who is that?
It's okay.
Are you a police officer?
It's okay.
Yes.
Yes, all these are officers.
Yeah. So who is leading this contingent?
I'm here.
Yeah.
Yes, the one is leading.
So
Okay, it's okay, it's okay.
So that's why I was saying, let us remove a few people kwanza.
Mnataka huyu atoke?
Wakae hapo nje.
Nataka atoke?
No, we just wanted to talk to her.
No.
Okay, let's proceed.
Yeah.
What is it?
But sema tu, what is it that, what information have you received?
So is there any transaction between here?
We have no
This person?
No, there's no transaction.
transaction with this one.
I am saying there's no transaction.
Yes.
You must have been told that there's money here. Okay? So search, we am allowing you to search this place. And you know, it is a serious allegation for you to walk into my office to allege that I have money, that I've been given money.
Yes. That's why we want to see, tujue kama ni ukweli.
Sasa,
Ndugu yetu, wajua.
No, pole pole. Pole pole. Pole pole.
I have said my name is Justice Aggrey Muchelule.
Yes.
So what is your name?
Kuria, I told you my name is Kuria.
Kuria who?
Obadia.
Eh?
Obadia.
Your rank?
That is enough for now.
Okay.
Eh?
Okay, we want to settle this issue amicably.
Okay. And your name is?
Amicably.
This is my team. I'll give you my team.
Okay.
Okay.
Yeah. Bora umenijua mimi, you will know my team. Tuko sawa mpaka hapo?
Yeah.
Now, we need to speak to her. We need to speak to you. We need to speak to you.
Yes.
And I'm being very courteous.
Aye. Toeni huyu.
Mi nilikuja. I was only coming for introduction.
Toeni huyu, you talk to us. It's okay.
Yes.
So, okay.
I want to be very courteous.
It's good.
I respect you.
It's good.
Sitaki kelele, sitaki.
Okay. Do you need her in our presence?
Yeah.
Do you need I now?
Now I want to speak to her.
Okay.
Then I'll speak. You can allow your secretary to be present. That's okay. Kuja hata huyo secretary.
Madam, kuja.
Kuja.
Njoo. Yule mkiwa
Ah, huyo kaa naye hapo. Kuja madam. There's something I want you to witness, eh? Just to witness. This is a lady. Those are my two officers, eh? I cannot search a lady. Si ndio? But because they are my officers, I want someone else to be present. Because you cannot not be present. Sawa sawa. So nataka muingie hapa. Nini? Sawa sawa. Ingia hapa.
Picha, picha, picha. Madam.
Ingia hapa.
Songa. Kuja hapa. Hebu kibeti yako. Hebu kibeti. Leta simu. Simama hivi. Toa hii, toa hii.
I want a lawyer.
Pesa, just give the informations. Ni za nini?
This is just a paper.
Nimetoa kwa bagi yake. Nyuma ya nini? Leta. Hebu angalia nyuma.
Siwezi kusema, aki wataniua. Wataniua.
Ni za nini hizo pesa?
Wataniua. Wataniua.
What is this for? Huh? What is this for?
Naongeleshwa.
Si unaongelea? What is that?
Ni ya nini?
They'll kill me. I can't.
You know, guys, you just walked in and walked out.
You know, even me, I'm surprised. So I didn't even know that she's carrying money. So anyway.
What kind of introduction was she making?
This one. So I have known her for some time, and she's a pupil. So she came to my office. She didn't know the office. She told, she knows my cousin, the one who is inspector. Can you take me to? So she came, I was busy. So I told them, I won't see you until I finish my appointment. She come to my office. You see, I had so many files there. They came in. So I told her, okay, I was to go for lunch with my colleague. Let me confirm if still.
You're Rosemary who?
Then she said, can I greet the judge?
Nyamai. Nyamai.
I told her, okay.
Nyamai.
He is a judge.
Nyamai.
He came and he
You have your ID?
No, everything of mine.
does not know her.
When you were telling me to go back.
You can explain this thing if there is a case.
What is it?
If there is a case involving it to be withdrawn.
No, this
Nani,
I consequently mark this matter, appeal number of 20, as fully settled with no orders as to cost. Kilonzo and Company. You can check if has a matter with for Kilonzo and Company. You can check if he has a matter for Mwanza and Company. You can check and do your investigation.
Come and do this more. Can you use your sanitizer, please?
I need to sit down, please.
Is it handwriting from you?
This is my handwriting.
Or it's your handwriting?
I was with her in the office. When she came, she said there is a matter.
We were discussing about just something else. He was advising me.
It was, yeah, she, because I've known her. Yeah.
Yes.
So that is the advice she sought from me. There is a matter one of our colleagues is handling. It's not here. It's in Malindi. That's why you find Kilonzo and Company. That is the advice I gave her.
Okay.
She's still at the moment. So that you can just put my consent.
As he takes the inventory, as he takes the inventory, just work with judge kwa ile uangalie tu.
No, just search.
Just
Kindly, just Just put your eye there.
No, I'm seeing. I'm seeing. No.
Uangalie tu.
Wait, nani hebu angalia. Kijana, angalia.
Use my scarf. Just this lady amechukua my scarf and I'm feeling cold. Ule, I don't know. The other one. The other girl. There was a girl here. There's a scarf, please. Naomba.
So she told me, I'm not an advocate, but my clients want to settle the matter. What are the advice she gave me?
Inakaa
Consent, kindly mark this
kama hiyo ameskana.
Pay. Those they wanted to pay and I don't know, 10 million, and therefore balance to be transferred in an account. That is what she was. She this is the handwriting. But I was talking. When she couldn't now produce the court, this is her handwriting. This is how I helped her.
So where will she have this money?
Ask her if she has been sent to bring me the money.
Rosemary. Rosemary. Hii pesa ilikuwa ya nini?
Then you know that she's carrying any money. I knew she was coming to.
I was just carrying the money.
No, you can't be moving around with this kind of money for just carrying.
And if she had this money, you can check this sequence.
What law have I broken?
There separate.
Yeah, you can also check. And if there is any matter,
Officer. Yes, sir. Yes, sir.
Ndio macho ya jaji. Kuna hii hapo.
But you know, when you met them, they were out there, isn't it?
Huyu ndio anajua.
Hmm? When you met them, they were out there.
Well, he was just in the inside
And him?
We met at the door as I was walking out.
Yes, then I told him let's go back.
Then you tell go back, go back.
Yes.
Yeah. I was going out. Yeah. Because if we had brought money to him, we would see the money here. And I had my money in my pocket.
Tutarudisha tutoa zote.
1, 2, 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 10 times 5.
Ndio.
Separate.
Yeah. This man, this
Mwende kwa ofisi ya jaji.
So you confirm there's nothing here? Yes. Unless you, yeah, there's some place you haven't checked.
Two judges of the High Court spent the afternoon at the Criminal Investigations Directorate headquarters here in Nairobi on allegations of intended bribery. Justices Aggrey Muchelule and Said Chitembwe were arrested at their chambers, occasioning a search of their offices before being grilled at the DCI for 2 hours. Justice Muchelule has termed the arrest as an insult to the independence of the judiciary. Sam Gituku reports.
Yeah. Thank you, Chair.
Yeah. Thank you.
According to Justice Muchelule's lawyer Danstan Omari, the two judges whose offices neighbor each other had just exchanged pleasantries as Justice Chitembwe left for a cup of tea in the company of another person. It is on their way to the tea place that they were approached by police officers and forced back to Muchelule's office.
Justice Muchelule was told that there has been an exchange of money, and that money is within the chambers of Justice Muchelule. A search was conducted, a thorough search was conducted. Not even a coin was found in the chambers of Justice Muchelule.
The two judges were taken to the DCI headquarters, where they were grilled for 2 hours. Reports indicate the police suspected that one of the judges was to receive a bribe of 5 million shillings in a family case he was to deliver judgment on. And the other judge is suspected to have benefited from a parcel of land related to a matter that he had dealt with in the past and delivered judgment. That the parcel of land at the coast was registered in the name of a relative of the judge. And after recording statements, the judges were let go one after the other. Justice Muchelule perturbed by what he sees as an insult to the independence of the judiciary.
You know, the independence of the judiciary is not for the faint-hearted.
No, no, no.
It must be. It must be. It's not for the faint-hearted.
It is not.
And we are going to fight
this one we are not going to take it
to the bitter end.
Justice Muchelule, a judge of 13 years now, is a former member of the Judicial Service Commission. He is one of the 6 judges that President Uhuru Kenyatta declined to appoint in June after a near 2-year delay. The president said he had substantial reasons not to elevate him to the Court of Appeal alongside 3 other High Court judges.
Justice Muchelule was among the 6 judges that were never promoted, and this clearly is the element of revisiting the judiciary. Explanations as to why Justice Muchelule and the 5 others have never been appointed has failed.
Warranted attacks. We also take this opportunity to call on the DCI. They must act within the four corners of the Constitution, because the power they exercise is power that has been donated to them by the Kenyan people, and it must be used for the good of the country.
Justice Said Chitembwe was also appointed judge of the High Court in 2009. He was recently interviewed for the position of Chief Justice and later for the position of Judge of the Supreme Court. He was not successful and now continues to serve at the High Court. During the CJ interviews, Justice Chitembwe explained his harrowing experience when he was in December 2009 arrested and charged with corruption allegations in relation to the alleged embezzlement of funds at the NSSF when he was the company secretary. He was later acquitted, but the experience left a mark.
It's good you have asked some of these questions.
The new matter now is under investigation. A scheduled press briefing by the DCI in relation to the arrest of the two judges was cancelled without any explanation. Sam Gituku, Citizen TV, Nairobi.
Mnaongelesha na huyo kaka.
Naweza ongea tu naye mimi, siogopi.
Haya, haya, endelea. Bisha naye.
Ndugu.
Yes, ndugu.
Sasa unajua hii mambo nilijitoa mimi, nilikasirika na watu sababu hawaniamini na walikuwa hawakuamini.
Tukakosana, mimi nikajitoa. Sasa nafikiri Peter na Rose walifanya tamaa kuendelea na wao, sababu mimi nimepinga kabisa mambo yako ati upige simu uweke speaker ama uletewe. But wameuzana wenyewe kwa wenyewe, family kwa family. Ndio wameuzana family kwa family. Ndio nimekuwa nikisomea maana hii mambo tamaa ndogo ndogo tu tuachane nayo. Hapa tuko na mimi nimeshinda jana kwa vitambulisho. Nimalize hii shida yake ya vitambulisho. Tuweze kupata riziki, sababu nilikuwa nimeconvince wale wafanye commitment. Na wamekubali, lakini nimesimamisha kwanza kila kitu. Tugeuze mbinu. Tugeuze mbinu hata afadhali kwa Omwenga ama mahali ingine badala hii mambo ya cash. But shida ni zile family mbili. Mtu mmoja anatoa maneno huku anapeleka huku, huku anatukanana. Mmoja akaongea, mmoja Kuna mmoja anaitwa Karim.
Huyu alikuwa analalamika.
Alikosana na ndugu yake anaitwa Mustafa. Akamwambia sisi tushamalizana na Muchelule, mtaona kesho judgment. Kumbe naye simu zao zinasikizwa na wako na mtu ambaye wanatumia. But mimi juzi nilikataa hii maneno kwa sababu gani? Walisema lazima ati wapeane mtu aje kwako. Wasikie wewe ukiongea na Muchelule. Nikakataa. Nikasema tuachane, mimi sitaki mambo ya ujinga, niko na mambo mingi nafanya, nikajitoa. But sasa huyu Peter na Rose na Amana wao wakafanya tamaa. Wakaendelea hiyo maneno kivyao.
Sasa mimi huyu alipatiwa pesa na nani huyu Rose?
Na hao. Si unajua wanajuana hii watu wale wanajuana hao watu. Wanajuana hii makakazi yao ya kubroka ya nini, ya kubroka makesi ya mashamba, wanajuana juana. So katika hali ya riski ya kujitafutia ni kama kuna kitu ilikuwa inabaki juu wapate za mafuta na marenti ya kusurvive. Lakini yetu nimesecure, there is nothing. There is nothing.
Hata is not a party to hiyo kesi. Sasa alikuwa anafaidika. Ndio mimi nilikuwa nauliza kwani what is the problem? Nini?
Huyu Rose alikuwa anafaidika.
Yes.
Kuna vile alikuwa anapata moja ganya na Peter na Amana, sijui alikuwa anapata vipi, lakini mimi
Okay. Na huyo sasa, huyo ambaye kuna mtu pia aliongea kwa DCI kwamba alicomplain ama kuna nini?
Complain.
Yes.
Kulikuwa na complain kabla niingilie mambo ya kumalizana. Kulikuwa na complain ya ule Imgad na Masai. Imgad alisema anataka kuuliwa kitambo, hata kabla hii mambo ya impeachment zamani sana. Kulikuwa na complain kama hiyo. Kabla niwaite sasa tulete watu wote pamoja. Masai walikuwa wanapigana na Mangale na Jane na sasa pande ya hiyo 779. But nilipoingilia hata nitawaambia wa withdraw kwa sababu hata kulikuwa na barua walikuwa wameandika kina Mwanza kule kwa JSC wakati ya Chief Justice yako. Kuna barua ilikuwa huko lakini nafikiri haikutajwa. But that one I'll take care of. Nitahakikisha Masai complaint zote wana withdraw kwa sababu hata wao wanangoja pesa. Kila mtu anangoja pesa na hii yetu haija leak mahali. The only danger ile iko Amana bila kujua jana simu yake moja ilichukuliwa. Na kwa aliropoka maskini bahati mbaya. Akasema yeye amekuja huku kuuza shamba yake Lamu. Lakini kwa mambo hii yetu tuko very safe na kuna mtu anaongelea mambo ya 779. Hata hawa watu wetu wako sawa. Nimetoka kuongea na Jimmy sahii, hakuna mtu hata labda tu waone kwa magazeti, lakini hakuna mtu anafuatilia hiyo maneno pande yao.
Na huyu Rose alitoka jana?
Alitoka Rose, lakini Peter ndo anamtafuta. Peter alitoroka.
Okay.
Walimtafuta Peter, nasikia hata kule ofisi walikuja wakimtafuta. Lakini kuna ka information ya hiyo tu mambo ya Muchelule, lakini hii mambo yetu iko very safe, very intact. Because sasa wewe ukiwa kwa shida, maana akiwa kwa shida, deal haitaisha, sote tutakuwa kwa shida. So lazima tu team up nitajaribu kuwaongelesha kama wata withdraw, sababu mimi najua wale ambaye ilikuwa nasaidia. Lakini sasa sababu ya hiyo kutoniamini mimi nilikasirika, sababu mtu hawezi kuja kwa msaada alafu amepeana undertaking ya kupeana 17 million alafu haniamini. Mimi nilikasirika. Nikajitoa, na pia nikamwambia hawa Amana, wachaneni na hii kazi, tuko na mambo makubwa tunafanya. Vile walirudi wakageuka wakasema wanakuja asubuhi, mimi I was against. Hata sikutaka, hata kwanza walikuwa kuja nyumbani usiku nika cancel. Nilikataa.
Na huyo Rose Umsikiza alisema nini?
Rose nitamwita nimsikize, lakini katika ile yangu ya kuchimba chimba pale mkishikwa, kuna either ni flying squad, askari mmoja alikuwa na record, but no evidence, just recovery of the money wali record. But mambo ya pesa sijui ni ya nini, pesa ni ya nini, pesa ni ya nini, hiyo hakuna. I don't think whether they have the evidence.
Haya, pengine tunataka kujua yeye mwenyewe aliwaambia nini.
Haya. Alikuwa the whole day alikuwa amezima simu, lakini sasa amewasha, wacha nimtafute.
Kwa sababu unaweza ambia hao sijui kina karibu. Hata ukienda kotini utaulizwa ni faili gani ile wewe unalalamika. Ulipa pesa na uliongea na huyu mtu akakuitisha pesa. Au ni watu miss wajui, Muchelule wajui. Hakuna kitu kwao kotini, ile ni yao.
Sitaki kuwapigia simu, acha najua kwao, nitaenda kwao.
Yes.
Hapo Westlands ni park kwa basement, nipande, nivae mask, nipande juu. Naenda mimi mwenyewe kudeal na wao.
Sawa.
Nitavurugana na wao kidogo, ni watu nawaelewa na
Hii inawasaidia nini?
Nafikiri Muchelule ndo alikuwa anatafutwa zaidi kushinda wewe. Wewe sidhani kama kuna
Hata hiyo search kwake ndio walikuwa wanajua watapata pesa kwake.
Wanasema walipata wapi?
Yes, ilipatwa na huyo Rose, na alikuwa nje, hakuwa ndani. Ya, ilipatwa huko karibu kwa staircase huko.
Lakini pia kaka, hii mambo ya masimu sasa tuache hii mambo ya masimu, tuachane na hii mambo ya masimu kwa sababu mimi nafikiri walifatwa, kina Rose walifatwa. Kwa sababu walishika yeye kwanza. Hii mambo ya masimu iwachwe kabisa, na nilikwambia tununue kabambe. Kwa siku unatumia simu moja unatupa. Kwa siku unatumia simu moja unatupa.
Hizo sim card nazo zitakuwa
Haina shida, sim card ni 50 bob.
Lakini unanunua na jina yako.
Tunachukua vitambulisho vya watu wamekufa vimejaa mochari.